Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mwaka 2023 tayari ndio unaendelea na wengi tunasubiri kuiona mechi ya Alikiba na Samata, ile mechi yao ambayo wameipa jina la Samakiba Foundation, ambayo imepewa hashtag ya nifuate. Kila mwaka inapigwa mara moja tu na inawakutanisha manguli wawili kutoka hapa nchini Tanzania, Samata kwenye soka na Alikiba kutoka Bongo Flava. Wanakutana na kila mmoja ikiwa na kikosi chake, wanapiga mechi ya kibabe sana. Sasa mwaka huu tayari wameanza kutease kupitia mtandao wao wa Instagram kwenye page yao ya Samakiba Foundation. Tayari wameanza kutease kuwa mechi hiyo very soon itaweza kuchezwa. Leo Alikiba ameingia zoezini na kufanya zoezi moja kali sana. Ameingia mazoezini pamoja na kundi lake nzima la Kings Music, na pia hata trainer wake Denzel Trainer alikuwepo hapo zoezini. Hii inaleta matumaini ya kwamba wale timu Kiba inatakiwa wawe vifua mbele, kwa kuwa season ya mwisho kushuhudia mechi ya Samakiba Foundation ilikuwa ni pale kwa Mkapa na Alikiba ndiye aliyeibuka mshindi wa mechi ile, timu Kiba namaanisha. Kwa hiyo Alikiba anaonekana yuko very serious kwa mechi hii tena mwaka huu 2023, hataki kupoteza, na ndio maana video imemuonesha mapema sana ameenda kuanza kufanya mazoezi ya soka akiwa amepatana hadi na trainer, official trainer wake Denzel Trainer. Hii inaleta maana ya kuwa Alikiba anampa onyo kubwa Samata, akae ikijua kwamba mwaka huu tena yawezekana akachapika asipojipanga vizuri. Alikiba kwenye video hii ameonekana akiwa na watu mbalimbali, si kwamba hichi ndio kitakuwa kikosi ambacho kitahusika kwenye mchezo wa Alikiba na Samata. Of course tunajua kwamba kuna selection ambazo wanazifanyaga, wachezaji wengine wanatoka Namungo, Yanga, Simba na sehemu zingine mbalimbali. Na Alikiba na Samata walituahidi kuwa yawezekana kuna mchezo ambao tutawashuhudia. Alikiba alisema tutawashuhudia wasanii kutoka nje ya nchi, lakini pia Samata akatuambia kuwa tutashuhudia baadhi ya wachezaji kutoka nje ya nchi ya Tanzania. So mwaka huu 2023 yawezekana hiyo blessing ikawa imekuja kwetu na tukamshuhudia Samata akishuka hapa na wachezaji kadhaa kutoka nchi za nje, lakini pia Alikiba na yeye labda akawaalika kina Pato Racking na wasanii wengine kutoka sehemu mbalimbali, tukashuhudia kipenga kimoja kikali sana kutoka kwa mastaa hawa. Nadhani last time waliulizwa kwa kuwa walitoa hiyo ahadi, lakini ilipotokea time ya mechi hawakutokea wachezaji wowote kutoka nchi mbalimbali, ila Samata kwake alitoa sababu ya corona kwamba wachezaji walikataa kushuka Tanzania kwa sababu ya issue ya corona. Alikiba hivyo hivyo akisema kuwa wasanii wenzie wa nchi tofauti walikuwa wapo tayari kuja kushiriki kwenye Samakiba Foundation, lakini walishindwa kuja kutokana na janga la dunia la corona. So tunasubiri mwaka huu labda tutashuhudia wakiwa uwanjani, ila bado hawajasema ni mkoa gani ambao utakuwa na hizo baraka za kuchezwa mechi yao ya nifuate ya Samakiba Foundation mwaka huu 2023. Ila Alikiba tayari kaanza kujiweka fiti, so Samata yuko fiti every day, kwa kuwa Samata tunajua kwamba ni mtu ambaye yeye kila time yuko uwanjani, but Alikiba yuko busy na music. So now na yeye ameamua kumuonesha Samata kwamba sio kwamba nimesahau, na mimi niko tayari kwa muda wowote, kwa wakati wowote utaweza kukichapa. So hiyo ni kutoka kwa Alikiba na Samata, na ukitembelea kwenye page yao ya Samakiba Foundation Instagram tayari utaona zile teaser za kuambia watu wakae tayari, mechi inakuja very soon. Ni kuomba subscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama kengele on time kupokea taarifa nyingi zaidi.
Sichezi tena.
Nani Msomali?
Oya Badi, njoo ushangilie kwenye kamera.
Meneja.
Timu gani wachezaji mnajisikiliza wenyewe?
Nani yule? Hapo ni Chilunda hajaingia humu.
Badi. Badi.
Asante. Manuel. Eh bwana, nyie mmemwona. Naweza nikapiga hapa kwanzia hapa. Sawa. Oh, nimechoka sana. Choka sana. Nimecheza dakika 180.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,